Karibuni tena katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara kwanza unajiunga nasi, basi hakikisha una subscribe YouTube channel hii. Mbali na hapo, hakikisha unagusa sehemu ile gumba ukiwa na ashiria yako like, make sure na like video hii. Cha kwanza usoni mwangu nitakwenda kupaka primer. Primer yangu ni ya lotion, ni nzuri sana. Itanifanya nizidi kushine, lakini pia makeup yangu itakaa muda mrefu. Pia primer hii inalinda ngozi. Mbali na hapo nikwambie kwamba leo nitakwenda kuonyesha matumizi sahihi ya concealer. Watu wengi wamekuwa wakichanganya concealer, unakuta mtu haelewi concealer ya tube aitumie wapi na concealer ya palette haitumie wapi. Naomba nikuonyeshe concealer ambazo na nitakwenda kutumia kwa siku hii ya leo. Concealer hii unayoiona hapa ni ya tube na zinakuwa za rangi tofauti. Kuna concealer ya mtu mweupe, ya mweusi, lakini pia ya maji ya kunde, yes. Na concealer palette kama hii inakuonyesha pia hivyo hivyo inakuwa ina rangi zote, rangi ya mtu mweupe, mtu mweusi na mtu wa maji ya kunde. Naomba nikwambie kwamba matumizi ya concealer hii ya palette, yani contour palette, ni sawa kabisa na matumizi ya concealer hii ya kawaida. Concealer hii ya kawaida unaweza ukachorea wanja ambao ni concealer ya tube, lakini hivyo hivyo unaweza kucontour na kuhighlight vile vile katika concealer ambayo ni ya palette ambayo sisi tumezoea tunaita contour palette. Unaweza ukatumia katika kucontour na kuhighlight, au unaweza ukatumia katika kuchongea wanja wako. Cha kwanza nitakwenda kuchora wanja wangu kama hivi, not wanja, sorry. Nitakwenda kupaka foundation yangu kama hivi ambavyo unaona. Hii nita blend, blend, blend it well kutokana na rangi yangu. Basi nitapaka foundation ambayo ni nyeusi ambayo itaendana na rangi yangu kwa siku hii ya leo. Nita blend, blend, blend it well. Na unaposambaza foundation, make sure unasambaza foundation vizuri kabisa. Nazingatia kutumia foundation original kwa sababu zitazidi kupa muonekano mzuri. Kwa mfano mimi naona rangi yangu inazidi kubalance, yani rangi ya mikono inaenda kulingana na rangi ambayo ni ya usoni mwangu. Pia nizidi kuambia kwamba kwa wale ambao wanahitaji vipodozi, tunauza vipodozi original kabisa kama ambavyo nimekuwa nikionyesha vipodozi ambavyo navitumia mimi na havina madhara na havijawahi kuniharibu uso wangu. Kwa hiyo tunazingatia na kujali muonekano wako. Kwa wale ambao wanahitaji vifaa, basi tunawakaribisha sana Farida Makeup Artist, lakini pia tuna page ya urembo Instagram ambayo inaitwa Makeup Store Tanzania, yani Makeup Store TZ. Unaweza ukaingia pale kisha ukatufollow ukaendelea kuenjoy baadhi ya huduma zetu. Baada ya kusambaza foundation yangu, naomba nikuonyeshe zile sehemu ambazo zitakuwa ni muhimu kabisa katika kwenda kuzicontour na kuhighlight kwa kutumia concealer kama ambavyo nilikwisha kutanguliza somo letu la leo hapo awali. Yes, nikwambie tu nimetumia foundation hii ambayo unaiona ni foundation nzuri. Kwa wale ambao watahitaji foundation hizi zipo, ni original kabisa. Foundation zetu ni kuanzia shilingi 25,000, package zetu zote ni 25,000. Foundation ni nzuri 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 nzuri. Unaweza ukatumia concealer kama hii ya palette au unaweza ukatumia concealer ya chupa. Mfano mimi siku ya leo nitakwenda kutumia concealer ya chupa. Kwa kuwa mimi ni mweusi, nitapaka concealer ambayo ni nyeupe kidogo upande wa mashavuni ili ku highlight sura yangu. Nitachonga V shape kama hivi ambavyo unaona, nitachora ni shape ya V, nitachora upande huu mwingine, juu ya mdomo, chini ya mdomo na kwenye mshipi wa pua, bila kusahau katika paji la uso wangu nitakwenda kuchora concealer yangu. Hii itanisaidia katika kuchonga sura yangu, nitazidi kupata muonekano ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Kwa hiyo ukishajua sehemu ambazo natakiwa kuzi highlight kama hivi, kitakachofuata hapa sasa tutakwenda ku blend, blend, blend concealer yetu. Lakini pia nikwambie kwamba ku contour na ku highlight tunatofautiana. Kila mtu ana design yake, na hii ni style ambayo mimi naitumia sana sana. Nitakwenda kuchukua sponge yangu, hii ni special kabisa kwa ajili ya kusambazia concealer yangu kama hivi ambavyo unaona. Nitasambaza kote. Na unaposambaza kisha unasambaza V shape. Yaani usije ukajipaka concealer uso mzima. Paka zile sehemu ambazo ni husika. Kwa mfano hapo naona mpaka mwisho wa mashavu yangu na kwenye mshipi wa pua, juu ya mdomo, chini ya mdomo. Blend it well. Sambaza kabisa, sambaza, sambaza, sambaza mpaka pale ambapo itakuwa iko very smooth. Na upande wa chini pia huku nita highlight, lakini katikati hapa kuweka usawa wa sikio nitaacha sehemu ambayo itakuwa ni special kabisa kwa ajili ya kwenda ku contour sura yangu kwa siku hii ya leo. Natumia sponge ambayo ni laini kwa sababu ngozi ya uso ni ngozi ambayo iko very sensitive. Kwa hiyo unapotumia sponge yako, make sure unatumia sponge ambayo itakuwa ni Laini kabisa ili uweze kusambaza concealer yako vizuri. Yeah. Kwa nitaendelea kusambaza concealer yangu kama hivi ambavyo naona. Baadaye nitapata muonekano kama huu. Nitakwenda kupaka poda yangu. Nitapaka poda ya mtu mweusi kwa kuwa mimi ni mweusi, nitapaka poda nyeusi. Kama ni mtu mweupe utapaka poda nyeupe. Kwa hiyo baada ya hapo nitakwenda kuonyesha step ambayo inafuata. Katika upakaji wa poda, zingatia unapaka poda sehemu zote za uso. Watu wengi sana huwa wakisha paka concealer hivi wanakwenda kupaka setting powder, yani bananapowder. Lakini mimi huwa situmii njia hiyo kwa sababu unapoenda kupaka direct bananapowder, mtu mwingine anakuta endelea analalamika, oh, mimi kwa nini na sweat, yani banana yangu haikai vizuri, nakuwa kama na madoa madoa hivyo. Kwa baada hapo nitachukua bananapowder, nitakwenda kupaka sehemu ya zile ambazo nili highlight tu. Nitatumia sponge yangu hii ambayo unaiona. Nitatumia sehemu ambayo itakuwa ni safi. Kisha nitapaka sehemu zile ambazo nili highlight tu. Hii itanipa muonekano mzuri, lakini sio tu muonekano mzuri. Makeup yangu itakaa muda mrefu, vile vile sintotokea na maalama alama, yani makeup yangu itazidi kuwa very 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 clean. Tofauti na ambavyo unajua mtu mwingine akiweka banana direct na concealer, bananapowder inakuwa kama inaganda fulani hivi. Kwa hiyo inavyoganda basi hata makeup yako lazima iwe na michirizi michirizi, yani makeup yako inakuwa haiko smooth, makeup inakuwa haiko safi. So unaweza ukatumia njia ambayo natumia mimi. Hii ni trick ambayo nimekuwa nikiitumia na inaleta mabadiliko makubwa katika makeup yangu, na ninazidi kufanya makeup ambayo yani ile makeup ambayo nilikuwa na wish kuifanya. Tena unakuta unafanya full makeup, lakini full makeup ambayo iko very very classic. Sio tu unakuta unafanya makeup mwisho wa siku unakuta una mamichirizi usoni. Yes. Yeah, kwa baada hapo nitapaka zile sehemu ambazo nili highlight bado katikati ya mshipi wa pua, juu ya paji la uso wangu. Kwa baada ya kupaka hivyo nitakuonyesha ikishakamilika itakavyokuwa makeup yangu kwa siku hii ya leo. Ya unaweza kusubiri, naomba niongeze banana kidogo sababu I feel like niongeze. Yes. Kwa nitaongeza bananapowder yangu kama hivi ambavyo unaona. Ya, kwa hiyo wale ambao wapenzi jamani wa full makeup, hakikisha unazingatia process ambazo nafuata. Lakini pia kama una swali naomba uniwekee katika sehemu ya comment hapo chini, itakuwa rahisi sana mimi kuelewa ni wapi niongeze, ni wapi nipunguze, ni kipi ambacho unatamani kujifunza zaidi. Yes. Ya, taendelea kusambaza bananapowder yangu kama hivi ambavyo unaona. Kwa hiyo baada hapo utakwenda kusubiri sasa. Ya, okay. Nimetumia banana. Kwa baada hapo utasubiri dakika zako kama 10 hivi. Baada hapo wakati tunasubiri ni kwambie kwamba nitachukua poda ambayo ni dark kama hii ambayo unaiona. Hii nitaipaka sasa zile sehemu ambazo ni za contour pembeni ya mshipi wa pua kama hivi ambavyo unaona. Wakati naendelea kupaka contour poda yangu nikwambie kwamba tunafundisha makeup na malemba kwa wale ambao wanahitaji kujifunza kupamba maharusi, kufanya makeup za aina zote, lakini pia kusuka na kubana nywele tunafundisha kwa shilingi 300,000, muda ni miezi 3, tupo Tegeta Tanzania. Na kwa wale ambao watahitaji kozi ya muda mfupi, tuna kozi ya muda mfupi ambayo ni kozi ya muda wa wiki 3, utajifunza kwa shilingi 50,000 tu, tupo Tegeta Tanzania, na mafunzo yetu ni ya uhakika. Watu wengi sana wamenufaika na mafunzo yetu na bado tunapokea wanafunzi ambao wanahitaji kujifunza. Yeah. So let us continue. Kwa hiyo baada ya hapo bwana ya kupaka ile contour yangu nipaka sehemu zile ambazo niliacha uwazi. Nitakwenda kuchukua brush yangu kisha nitajisafisha sasa ile bananapowder yangu. Na unaona nikisambaza banana, zile sehemu ambazo zilikuwa ni za kuhighlight zinaonekana zaidi bila kuwa na michirizi ya aina yoyote ile. Naomba uzingatie process ambayo nimefuata. Zingatia, zingatia, makeup sio ngumu, ila tu jaribu kufuata hatua, tumia vifaa original, tumia vifaa ambavyo ni rafiki. Yes, kwa baada hapo nitakwenda kupulizia finishing spray yangu. Hii itanisaidia makeup yangu itakaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo baada ya hapo nitasubiri baada ya dakika kadhaa ili makeup yangu iseti vizuri, kisha tutakwenda kupaka lipstick. Mimi lipstick nitatumia Kabla ya lipstick nitapaka highlighter upande wa puani, kwenye mshipi wa pua na katika sehemu za mashavu yangu kama hivi ambavyo unaona. Unaweza ukatumia blusher, yani zile highlighter ambazo zinakuwa ni za rangi rangi, au unaweza ukatumia highlighter ya colorless kama hii ambayo mimi naitumia kwa siku hii ya leo. Kwa baada hapo nitapaka na kwenye mshipi wangu wa pua, then tutaenda kupaka lipstick yangu. Lipstick nitapaka tu just normal lipstick, lipstick yangu ya kawaida tu kama hii ambayo utakayoiona hapa. Safisha mdomo wangu, kisha nitaanza kupaka lipstick yangu. Nitatumia lipstick tu ya red kama hii ambayo unaiona. Yeah. Wakati napaka lipstick nikwambie kwamba jamani, tunakaribisha sana Farida Makeup Artist, Farida Beauty Salon, tupo Tegeta Tanzania. Tunatoa mafunzo, mafunzo yetu ni ya uhakika, wanafunzi wetu wamenufaika sana, wengi wamezidi kutoa ushuhuda kwa kile ambacho wanajifunza kutoka katika beauty salon yetu. Kwa hiyo karibuni sana Tegeta Tanzania kwa mafunzo ya kudumu na ya uhakika. Karibu jipatie ujuzi wako wa kudumu, kwa sababu bwana unaambiwa mwenye ujuzi halali njaa. Ukishakuwa na ujuzi wako, ni rahisi kujiajiri au hata kuajiriwa. Najua ni ndoto za wanawake wengi sana kutumia fursa hii ya urembo. So tunawakaribisha sana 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 sana. Lakini pia usikose kunifollow Instagram, natumia Farida Makeup Artist. Hakikisha unaingia Instagram kisha unanifollow. Kwa wale ambao wanahitaji vifaa vya makeup, tunauza vifaa vya makeup original kabisa ambao vitakupa muonekano mzuri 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 kama huu ambao unauona mimi kwa siku hii ya leo. Unapata muonekano fulani hivi so sweet. Kwa mimi niseme asante kwa kutazama video hii, asante kwa kuangalia video zetu, lakini pia hakikisha unatuwekea comment katika sehemu ya comment hapo chini. Na huu kwa siku hii ya leo ndio ambao utakwenda kuwa muonekano wetu wa mwisho. I hope umeenjoy the video, lakini pia namba zangu za simu ni 0657292650, na ikiwa nimetumia concealer kama hii ambayo unaiona hapa, unapata makeup ambayo ni classic, yani makeup ambayo haina michirizi ya aina yoyote ile. Bye bye.